Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma bado, tumekutana tena kwenye kikao kingine cha kuyazungumza ambayo yanahitajika na ambayo yamezungumzwa na wenyewe, na miongoni mwa ambayo tutakayozungumza ni mtu kujistiri uchi. Sawa, kujistiri nini? Kujistiri uchi. Katika kujistiri uchi manake kuna mwanamume. Katika kujistiri uchi manake yuko mwanamke. Sasa utaratibu wao kujistiri uchi wakiwa wanaswali, utaratibu wao kujistiri uchi wakiwa nje ya nini, ya swala ukoje? Je, tunavyofanyaga sisi kwenye kujistiri ndo tuko sawa sawa au hatuko sawa sawa? Ndo tuone kwa ufupi, tutaendelea sawa sawa, eh? Yeye mwenyewe anasema al-auratu arba'un, nyuchi ziko nne. Nyuchi ziko yani zimegawanyikia katika sehemu ngapi? Auratu rajuli, uchi wa mwanamume, mutlaqan, mwanamume yeyote. Tunaposema mutlaqa, manake awe mtumwa awe huru. Zamani ndo kulikuwaga kuna kitu kinachoitwa watumwa, sawa eh? Watumwa msije ukawafanya huyu yule anayekuwa unayekuwa naye kwa ajili ya kukufanyia kazi, kufulia nguo na unamlipa yule, sawa eh? Kwa hiyo mtumwa anayezungumzwa hapa ni mtumwa, manake kulikuwa na watumwa wa kiume, kulikuwa kuna watumwa wa kike. Wa kiume anaitwa ni abdu, si ndivyo eh? Wa kike anaitwa amati, sawa eh? Sasa auratu rajuli, uchi wa mwanamume, mutlaqa, mwanamume yoyote yeyote, yani ambaye ni mtumwa au huru, sawa eh? Wal amati, na uchi wa mwanamke mtumwa, mwanamke mtumwa, fi salati, katika swala, ma baina surati wa rukba, ni sehemu iliyoko kati ya kitovu na magoti. Kwa hiyo uchi wa mwanamke mtumwa na mwanamume yeyote, awe mtumwa awe huru, uchi wao, sikiliza vizuri, uchi wao ni sehemu iliyoko kati ya nini? Sehemu iliyoko kati ya kitovu na magoti. Maanake akafunika hii sehemu iliyoko kuanzia kwenye magoti mpaka na hii sehemu hapa kwenye kitovu. Maanake akatafuta hata kama ni taulo ambalo litafunika hii sehemu, sawa sawa eh? Akiswali swala inafanyaje? Inaswihi. Nani na nani tumemzungumza? Mwanamke mtumwa na mwanamume yeyote. So mwanamume mtumwa, mwanamume yeyote, maanake awe mtumwa awe si mtumwa, uchi wao ni unazingatiwa katika maeneo hayo, sawa. Sasa sikilizeni, wa auratul hurrati, na uchi wa mwanamke huru, kama nyinyi hapa, nyinyi si mko huru? Sikiliza, wa auratu hurrati, na uchi wa mwanamke huru, fi salati, ndani ya swala, yani akiwa na swali, jamiu badaniha, Ni mwili wake wote, masiwa alwajhi walkafaini, kisichokuwa uso na viganja vya mikono, kisichokuwa uso na nini? Na viganja vya mikono. Sawa eh? Haya, wa auratu, uchi wa nani huyu tumezungumza? Akiwa kwenye swala anatakiwa ajistiri vipi? Mwili wake wote, ila sehemu ambayo kwamba si uchi ni viganja vya mikono na uso basi. Haya, wa auratul hurrati, na uchi wa mwanamke huru nyinyi, sawa eh? Wal amati, na kijakazi, yani mwanamke mtumwa, inda al ajanib, anapokuwa na watu kando, jamiul badani, ni mwili wake wote, sawa eh? Ni mwili wake wote, si ndivyo eh? Wa inda maharimihima, na anapokuwa na maharumu zake, sawa, kaka zake, ma baina surati wa rukba, ni sehemu iliyoko kati ya kitovu na nini nyinyi, sawa. Nyinyi ukiwa kwenye swala, nyinyi wanawake huru, sio? Ukiwa kwenye nini? Kwenye swala, manake mwili wako wote ni uchi, ila uso na viganja. Kwa maelezo hayo, manake mtu, na katika miongoni mwa vibatilishi vya swala ni mtu kuwa uchi. Katika vibatilishi vya swala ni mtu kuwa nini? Uchi. Tena wenyewe wanasema ilam tustarhala, kama haukustiriwa papo hapo, wankishafu laura, na kufunukwa uchi. Ilam tustarhala, kama haukustiriwa papo hapo. Pepo umekuja nani afuka ukarudisha kwa haraka, swala inakuwa bado haijabatilika. Swali la kujiuliza, wangapi ambao tunasali, mfano mtu anaenda kusali, na hasa haya ndio kuzingatia sana. Mtu imefika mahala anaamua yeye asali, lakini anajistiri vizuri tu, anavaa kama ni juba lake safi, sawa eh? Anavaa juba lake safi. Sasa anafika mahala ile, mfano anahirimia swala, Allahu Akbar, anahirimia swala, ile nguo yake inateremka moja kwa moja, labda yani mwingine anatoa mikono yake inakuwa nje ya nini ile juba, afu ndo anahirimia swala. Kwa hiyo mikono yote inakuwa iko wazi. Tuulizane tu kwa pamoja, maana hii ni wala haitaki nani sana na akili hebu. Sawa? Maelekezo yanasema aachie viganja vya mikono. Kwa ule muda unatoa mikono nje ya juba, alafu una huko hapa. Sawa sawa eh? Ehe, hii mikono yote inaonekana, na kutoka hapa maana kuja huku ukiwa ndani ya swala inakuwa ni nini? Si ni uchi huo? Swala vipi? Sawa eh? Haya. Mtu anaswali, kumbe ilikuwa unatakiwa huku ndani ya nani una sawa sawa eh? Ya juba una, yani kuchunga tu, yani kisionekane kingine tofauti na viganja vya mikono na nini. Utakuta mtu mwingine yeye anaswali, nguo yake si ndefu ambapo kwamba inayoweza kufunika miguu, hajavaa cha soksi wala nini. Kuna mwingine nguo yake ni ya kawaida tu, pengine si ndefu sana. Kuna muda akienda kusujudu, akienda kunini, pengine ndio sehemu ambapo kwamba sasa miguu inafanyaje? Hapa akasema miguu ionekane? Hapana eh? Haya, wewe unaenda kusujudu, wakati unaenda kusujudu miguu inafanyaje? Uko uchi hauko uchi? Na ukiwa uchi sheria inasemaje? Si mnanielewa eh? Lakini unajua huku kusali kimazoea ndio shida hii. Tunafika mahala sisi tunasali kimazoea, lakini utaratibu wa kuswali umeelekezwa. Akiwa anasali kama ni mwanamke asaliji, ambacho kimeanza kuelezwa kwanza uchi wake auzingatie. Ha, wewe uko nje na maelekezo. Kilichozungumzwa uchi, ameambiwa mwili wake wote aufunike.
Ila abakishe viganja vya mikono na uso. Wewe mwanamke unaenda kusali, haujavaa cha soksi wala nguo yako si ndefu ambapo kwamba inafunika nini? Miguu. Manake miguu inaonekana ukiwa unaswali. Manake wewe swala haipo. Lazima tukuelezeni haya. Sawa sawa eh? Si mimi nasema. Huyu hapa na anasema wa auratul hurrati, narudia maelekezo, wa auratul hurrati, UCHI WA MWANAMKE HURU. Uchi wa nani? Fi salati, angalia, fi salati, akiwa ndani ya nini? Ya swala. Jamiu badaniha, ni mwili wake wote, si masiwa alwajhi wal kafaini, kisichokuwa viganja vya mikono na nini? Na uso. Kwa hiyo hakikisheni kina mama mnaosali, hakikisheni kina dada mnaosali, miguu yenu isifanyaje? Isionekane wakati mnasali. Maanake swala yako itakuwa itaharibika kwa kuonekana miguu yako ukiwa kwenye swala, kwa sababu ni kitu ambacho hakitakiwi kuonekana. Sawa eh? Uso ndo ambao unatakiwa kufanya nini? Kuonekana. Angalizo nini? Usije ukasali, ima ni mwanamume au mwanamke, ukaweka kofia hapa afu ukaenda kusujudia hapa. Kuna watu anavaa kofia anavutia, sio anavutiaje, anafunika kipaji cha uso. Sawa eh? Anaenda kusujudu hali ya kuwa yani kipaji cha uso hakipati, kama ni mswala, badala yake kama ni hii kofia yake ndo ina, yani pana kizuizi hapa, hamna swala haiswihi. Sawa eh? Kwa sababu tunaambiwa kipaji cha uso kinatakiwa kiwe wazi. Kwa hata nyinyi wanawake mnaovaa kama ni nikabu au ni chochote, basi hakikisha ule muda unaposali unini? Upandisha hapa ili upate sehemu ya kufanyaje. Usije ukavaa nani yako paka hapa alafu kawa unaenda kusujudu kwenye nani. Sawa eh? Swala haito nini? Haitoswihi. Haya, uchi wa auratul hurrati. Hapa tulikuwa tunazungumza UCHI WA MWANAMKE HURU akiwa ndani ya nini? Ehe, lakini uchi wa mwanamume kama mimi hivi ikiwa ndani ya swala, raha sana. Yaani avaa tu kama ni taulo ambalo linafunika sehemu mabaina surati wa rukba, ni sehemu iliyoko kati ya kitovu na nini na magoti, basi hapo kesi imeisha. Sawa sawa jamani eh? Lakini mwanamke yeye ni mpaka ahakikisha amejistiri mwili wake wote, ila ambacho kinatakiwa kionekane ni viganja tu vya mikono, sawa eh? Na nini na uso. Tena kwenye upande wa viganja vya mikono tutaona huko mbele namna ya kustiri. Unaambiwa azidishe zaidi ya mipaka yao. Unaona eh? Maanake kama mpaka ni hapa, maanake wakati anajistiri azidishe paka hapa kidogo, aongeze mbele kidogo, utaona huko mbele. Wa auratul hurrati, na UCHI WA MWANAMKE HURU. Sikilizeni, uchi wa nani? Wal amati, na kijakazi, manake mwanamke mtumwa. Indal ajanibi, hawa wawili wanapokuwa na watu kando, yani si kaka yake. Yani tunaposema watu kando, manake ni wale ambao wewe kama ni mwanamke, manake wale ambao kwamba wanaruhusiwa kukuoa wewe. Sawa eh? Kaka yako anaweza akakuoa, babako anaweza akakuoa, lakini hawa ni maharamu zako. Sasa kuna wale ambao wewe unaruhusiwa, wanaruhusiwa wewe kuku, ehe, ndio tunaozungumza hapa. Unapokuwa nao hao, uchi wako unazingatiwaje? Yaani uchi wako wa unapokuwa na wanaume ambao lau nikitaka kuolewa na huyu mwanamume sheria inaniruhusu wala hakuna uharamu wowote. Sawa sawa. Je, nikiwa naye sawa, utaratibu ukoje wa uchi wangu unazingatiwa eneo gani? Sikiliza, jamiul badan ni mwili wake wote.
Mwili wake wote, hapa hajaacha hata kitu hapa. Sasa hivi japo vita vingine wanasema uso, lakini yeye kamaliza kabisa. Yeye huyu mwenye kitabu hiki yeye amesema tu jamiul badani ndo kamaliza hivyo. Sawa sawa eh? Ehe. Sawa eh? Lakini wainda maharimihima, huyu mwanamke mtumwa, huyu mwanamke ambaye ni nani? Mtumwa na mwanamke huru, si wako wawili? Tunazungumza hukumu ya watu wanawake wawili. Kuna mwanamke mtumwa na kuna mwanamke huru. Wanapokuwa na ima baba zao, manake wala maharamu zao, si ndivyo eh? Kama ni kaka zao wale wote, si ndivyo eh? Ehe, wanisai, na wanapokuwa na wanawake wenzao, basi uchi unaozingatiwa mabaina surati wa rukba ni sehemu iliyoko kati ya kitovu na nini? Na magoti. Sasa mahal asafi shadidi, pamoja na masikitiko yaliyokuwa makubwa, kama ukiwa na kaka yako ndo unaambiwa uchi wako wewe unazingatiwa sehemu iliyoko kati ya kitovu na nini, lakini ukimwona kaka yako hapo ndo kwanza unajistiri, sawa sawa eh? Yule mwingine sawa, kumbe kaka ya yule mwingine si ni nani huyo, ambapo kwamba ndo ajinabia, ambapo kwamba sheria inasema ndo ujifunike mwili wote, wewe ndo unajiachia. Sawa sawa eh? Wewe ndo unafanyaje? Ndo unajiachia. Lugha za vijana sasa, unajiachia. Ukiwa na kaka yako ukimwona labda ulikuwa umekaa vibaya vibaya, sawa eh? Maziwa yako nje, ndo unaanza kutafuta kitu cha kufanyaje? Kumbe kaka yako wewe ndo sasa amesema mabaina surati wa rukba, sehemu iliyoko kati ya nini? Kitovu na magoti. Ukiwa na kaka yako, uchi unaozingatiwa ni sehemu baba yako, kaka yako, sawa eh? Si nani wale wote, si ndivyo eh? Wale ambao kwamba ni maharumu zako wa kiume wale. Uchi unaozingatiwa ni sehemu iliyoko kati ya kitovu na nini? Yani ukikaa na kaka yako hapa maziwa yote hata kama yako nje, wewe hata usiogope kabisa. Vipi hapo? Eh? Nani aliwahi kuwahi? Kwa sababu sehemu kati ya kitovu na magoti. Sasa yaliwahi kuwa chini ya nani kwani? Maziwa yanakuwa chini ya kitovu, juu ya kitovu. Kwa maelezo haya yanakuwa kwa eh? Hata ikibaki hana shida. Si una kaka yako hapa? Hayana shida kabisa. Ukiona kaka yako wewe hata kama unaona joto. Sawa sawa eh? Safi tu, wala sheria isemi umekosea. Ni sisi desturi tu, sawa eh? Mazingira na nani ndo yanasema kama tumekosea, lakini sheria haisemi kama umefanyaje? Umekosea, uko sahihi kabisa. Ila sheria inakuja kukuambia umekosea pale ambapo unapoachia hayo mazingira, unapokuwa na mwanamume kando. Ndo ambacho, kwa hiyo yani utakuta ndo shida sasa hiyo. Mwanamume unakuta mwanamume kule kumuonyesha uchi wako tu kwanza ni haramu, alafu tena unavyovifanya vyenyewe vya haramu, kwa sababu hukupaswa kwanza kumuonyesha chochote. Unatakiwa ujifunike ukiwa na mwanamume ambaye kwamba si maharamu yako, sawa sawa. Lakini sisi ndo dunia ishafikia pabaya, sawa. Mwanamke yuko tayari, sawa, ukiwa Kiislamu kabisa yuko tayari yeye mwanamume akamwijia kwa namna yoyote, sawa, kwa kumpa pesa au kwa kufanyaje, wengine kwa mazungumzo tu, wengine kwa kupewa pesa, wengine mazungumzo na kupewa pesa, sawa sawa eh? Wengine mazungumzo peke yake, wengine pesa peke yake, sawa sawa. Mwanamke yuko tayari kumuonyesha uchi wake wote, huyo aliyokatazwa, lakini ndio yuko tayari kabisa kumuonyesha uchi wake wote. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo haya tuwe nayo makini sana.
Tunayasoma mambo ambayo tunausoma uchi. Tumesoma uchi umegawanyikia sehemu ngapi? Sehemu nne. Sawa eh? Narudia haraka haraka. Sehemu ya anasema auratu rajuli mutlaka, uchi wa mwanamume mutlaka, mwanamume yeyote, wal amati, na mwanamke mtumwa, fi salati, wakiwa ndani ya nini? Ya swala, mabaina surati wa rukba, ni sehemu iliyoko kati ya nini? Ya kitovu na wakiwa ndani ya swala ni mabaina surati wa rukba. Sasa wewe mwanamke huru, miguu iko wazi, ndo umeambiwa uiache? Wewe ni mwanamke mtumwa, wewe unayesali miguu iko wazi eh? Hapana. Wa auratul hurrati, na uchi wa mwanamke huru, sawa, fi salati, ndani ya swala, jamiu badaniha, ni mwili wake wote, masiwa alwajhi wal kafaini, kisichokuwa nini? Uso na viganja vya mikono. Tunatoa hizi darasa ili mkawe makini. Kwa hiyo unaposali uhakikishe kwamba mimi ninaposali, sawa, mipaka yangu ya uchi ni wapi? Je, hichi ninachokiacha naruhusiwa nikiwa ndani ya swala kukiacha? Sawa, kama unaruhusiwa endelee kukiacha, lakini kama huruhusiwi usiendelee kufanya nini? Kukiacha. Wa auratul hurrati, na uchi wa mwanamke huru, wal amati, na nani? Na mwanamke mtumwa, inda al ajanib, wanapokuwa na wanaume kando, jamiul badani, mwili wote ni uchi. Sawa. Wainda maharimihima, na wanapokuwa na maharumu zao, wanisai, na wanawake wengine, mabaina surati wa rukba, ni sehemu iliyoko kati ya nini? Ya kitovu na magoti. Nyinyi wanawake mnapokuwa na wanawake wenzenu, mnapokuwa na maharumu zenu, maanake kaka zenu, baba zenu, uchi wenu unaozingatiwa ni sehemu iliyoko kati ya nini? Kitovu na magoti. Unapokuwa wewe mwanamke na wanaume kando, ima mko kimazungumzo au kuna mkutano, kuna chochote, alhasil unapokuwa naye, sawa eh? Basi ni mwili wote. Angalizo, mnapotoka majumbani kwenu mnakwenda sokoni, kwa sababu kule mtakutana pia na wanaume ambao ndo hao tunaozungumza wanaume kando. Kwa hiyo hakikisha umejistiri vizuri, hakikisha umefanyaje? Sio wewe wakati unakwenda sokoni kule ndo unajiachia, ndo unapunguza kabisa na zingine, sawa eh? Kama umeambiwa ni mwili wote, maanake wakati unakwenda sokoni vaa soksi zako, jistiri vizuri mwanamke Kiislamu, sawa eh? Sio unavaa kanguo mikono yote mpaka huko, vikwapa vyote viko nje, sawa eh? Miguu yote iko nje. Hapo hairuhusiwi kisheria. Kwa hiyo mnapotoka majumbani kwenu kwenda kama ni sokoni huko kwenye mahemezi huko, sawa eh? Hakikisheni mmejifanyaje? Mmejistiri, ndio utaratibu eh? Tunafahamiana vizuri eh? Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Mwenyezi Mungu atupe mahaba ya ilmu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe ukamilifu wa kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ballighna haythu qasadna wa wasilna haythu nawaina. Allahumma aslih dhata bainina faslu fasada qulubina. Allahumma inna da'unaka kama amartana fastajib lana ya rabbana kama wa'adtana innaka la tukhliful mi'ad. Allahumma hadina bihudaka Wajalna mimman yusaru fi ridhaka wala tuwallina waliyan siwaka wala tajalna mimman khalafa amraka wa asaka wa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allahumma yassir wa la tu'assir. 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 Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.